Bwana mnyama ameua mtu kule nchini Tunisia. Ni CS Sfaxien amekufa bao 1-0, bao la Jean Charles Ahoua. Na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wana matumaini makubwa na Jean Charles Ahoua ni ndugu yangu hapa Kisugu. Sasa leo nimemtembelea ili anipe yale ambayo alikuwa anayasema. Je, ameyaona kwa Jean Charles Ahoua au bado tuendelee kumpa muda kama ambavyo wao wanasema bado wanajenga timu? Bwana Kisugu, kwema?
Kwema, mambo vipi kaka?
Za asubuhi.
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, Mungu ametenda, tumeamka na afya njema na morali ya hali ya juu sana. Kikubwa tuna furaha sana kuona namna ambavyo timu yetu tumetengeneza mazingira mazuri ya kuelekea robo finali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo nimeamka na morali.
Jean Charles Ahoua.
Ya, ni mchezaji mzuri, MVP wa Ivory Coast ni mchezaji mzuri. Mimi naamini kila mmoja ameona, muda utakuja kuongea. Watu wengi walikuwa wanamdharau kwa namna ambavyo uwezo wake ulivyo katika uwanjani, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye wa tofauti kabisa. Kwanza uwanjani huwezi kumuona, lakini kwenye namba, kwenye football unaziona. Ukija kwenye ligi NBC amefanya vizuri, kuna namba zinamlinda, lakini ukienda kwenye shirikisho barani Afrika namba zinamlinda. Jana alikuwa anatimiza mechi ya 4, ana goli 2, ameassist 3. Maana yake mtu amegusika kwenye goli 5 kwenye mechi 4. Utaona namna gani kwamba mchezaji namba zake zinamlinda. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye tukiendelea kumpa support na imani kwamba kuna mambo makubwa atafanya kwenye timu yetu.
Sasa bwana, performance ya Simba jana kwenye dakika 90 dhidi ya Waarabu umeitazamaje na una maoni gani baada ya ile performance?
Ya kwanza lazima nikiri kwamba performance ya Simba sasa hivi akiwa anacheza nje ya nchi imekuwa vizuri nzuri zaidi. Leo nenda kaiangalie Simba miaka miwili iliyopita na Simba ya sasa kwa namna ambavyo ilivyocheza nje ya nchi. Jana ndio tunaweka rekodi kwa mara ya pili baada ya kuweka rekodi 2003 kwenda kupata matokeo katika nchi ya Misri, katika nchi ya Waarabu dhidi ya Zamalek ya Misri. Hatukupata tena nafasi ya kwenda kumfunga tena Mwarabu kwenye nchi yake, tunakwenda kumfunga Tunisia, tunakwenda kupata matokeo ya goli 1-0. Utaona namna ambavyo Simba ilivyokuwa na mabadiliko makubwa. Lakini kabla Simba hujaangalia katika mechi ya jana, rudi katika mechi ya nyuma, Simba tunakwenda kupoteza na Constantine. Performance ya Simba ilikuwa iko vizuri, ila kwa bahati mbaya kwenye mchezo mpira wa miguu na matokeo ya ajabu. Wao walikwenda waliwin, walipata goli 2. Kwa hiyo mimi binafsi lazima nikiri performance ya Simba hususan ikicheza nje ina mabadiliko makubwa tofauti na miaka miwili mitatu iliyopita.
Pengine Kisugu, wachambuzi wengi wamekuwa wakisema Simba Sport Club kana kwamba hivi ikicheza kwenye nchi za kaskazini na kwa ngumu sana kupata matokeo, lakini Simba Sport Club kwenye mechi zote mbili mmeweza kuscore kwenye nchi za kaskazini. Naambiaje wachambuzi wanaosema hivi?
Moja, kwanza lazima niwaambie kuna muda lazima wachambuzi hawa waheshimu ukubwa wa Simba. Kuna muda wachambuzi hawa lazima waheshimu uwezo wa Simba. Leo hii mimi siamini kama kuna wachambuzi nchi wanajua ubora wa Simba na klabu ya saba kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Mimi nafikiri laiti kama ungekuwa wanaamini ndani ya Tanzania iko timu ndio timu bora katika timu bora barani Afrika ni timu ya saba, wasingedharau na kuishusha kwa namna ambavyo wanavyoishusha. Leo hii kuna mchambuzi anaweza kukaa anakwenda kusema bila ya uoga Simba anafungwa. Kuna muda lazima tuheshimu ukubwa wa Simba, lazima tuheshimu ubora wa Simba. Juzi waandishi mlikuwa mashahidi, timu wakati iko Tunisia, msemaji wa Simba Ahmed Ally wanakwenda kuzungumza na waandishi wa Tunisia, wanakiri na wanajua ubora wa klabu ya Simba. Vipi wewe unakaa Mbagala Mwanamtoti? Vipi wewe unakaa zako si Ngoma? Vipi wewe unakaa kwetu kule Mbagala Kongowe? Unashindwa kujua ubora wa Simba. Mimi naamini wachambuzi wakae wajitathmini. Mimi naamini wachambuzi wakae wajiangalie. Leo wanaumbuka. Kuna maneno mengi walisema mwandishi uliloniuliza kwamba Simba hawezi kupata matokeo mazuri kwenye nchi za Kiarabu. Simba anakwenda kupata matokeo. Leo mnakaa kwenye mic mnaambia nini wasikilizaji wenu? Mnaambia nini watazamaji wenu? Lazima niwaambie wabadilike. Kuna muda wengine sisi mashabiki tutakwenda kuongea tuonekana nini? Tunawavunjia heshima. Lakini moja ya sababu ya kuvunjia heshima ni wao wenyewe wanatengeneza hayo mazingira. Wanatengeneza mazingira sisi tuseme na tuwaseme. Na sisi au mimi lazima niseme. Sehemu mbili kwenye maisha yangu ukinigusa lazima nikwambie. Moja, ukigusa familia yangu siwezi kukuacha salama, lakini pili, ukigusa Simba Sports Club naruka na wewe.
Sawa bwana Kisugu, tuliona crew nzima ya viongozi lakini pia waandamizi walikuwepo. Tulimwona mzee Azim Dewji, lakini pia tukamwona mwenyekiti Murtaza Mangungu, bila kumsahau Madam CEO Aunty Zubi. Kwa namna ambavyo ulitazama Simba maandalizi ya nje ya uwanja, ni kwa namna gani waliwawini watu wa Tunisia mpaka ikapelekea sasa kupata ushindi, lakini pia bila bugdha yoyote?
Kwanza nimpongeze sana mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu Kwa sababu unapozungumzia msafara ule maana yake unamzungumzia kama mkuu wa msafara, yeye ndio mwenye timu, kwa maana mwenyekiti wa klabu. Lakini pili, nimpongeze sana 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 mzee Azim Dewji. Ameonyesha mapenzi na mahaba makubwa na timu yake kwenda Tunisia kwenda kuisupport. Kwa sababu leo unapokwenda Azim Dewji akasimama mbele ya wachezaji. Wachezaji wenyewe Dewji bila kujizungumza chochote wanajua kabisa hii mechi ina muhimu wa namna gani. Lakini tatu, lazima nimpongeze mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Madam Zubeda. Kwa sababu najua kwa mujibu wa taratibu viongozi wote waliokwenda Tunisia yeye ndio mtendaji mkuu. Maana yake yeye anakwenda kutimiliza na kufanya maagizo yote ambayo alipewa na management ya klabu ya Simba. Na hii ndio slogan ya Simba iliposema Simba nguvu moja. Moja, ndio maana tumekwenda kuonyesha Tunisia ili kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo mazuri. Ukubwa wa Simba hautakiwi kuonyeshwa kwenye pichi tu. Ukubwa wa Simba unatakiwa kuonekana kabla ya mechi kuingia dakika 90. Kwa kile ambacho tunakwenda kuonyesha Tunisia nje ya uwanja, kwanza tumekwenda kuonyesha ukubwa wetu kwamba katika bara la Afrika sisi ni klabu ya saba, hatuendi nchi yote kwenda kwa mashaka na wala kwenda kwa wasiwasi. Nendeni vuteni taswira ya mechi ya kwanza Simba tunacheza na Waarabu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Fujo zilikuwa kubwa, hali ya amani ilitoweka, na kuna mashabiki wengine wakaleta mashaka, je, itakuwaje Simba akaenda Tunisia? Lakini bado Simba tumekwenda kuonyesha ukubwa wetu. Tumekwenda Simba hali ya kuwa tukiwa salama na tunarudi kutoka Tunisia hali ya kuwa tukiwa salama.
Pengine kitu ambacho anachokionyesha Elie Mpanzu ndio maana wana Simba wengi sana mko mnamsubiria kwa hamu kwa mashindano ya kimataifa.
Ukimwona mtu aliyekuwa anamsubiri Elie Mpanzu aonyeshe uwezo wake, huyo sio mtu wa mpira. Niliwahi kusema Mpanzu kabla hajaja Simba, kwa sasa moja katika winga bora kabisa za Afrika Mashariki na Kati tunamzungumzia Elie Mpanzu. Na Mpanzu shida ni moja tu. Tunahitaji apige vyanga, tunahitaji apige kanzu. Mpanzu ni mmoja mchezaji ambaye anacheza kutokana na maagizo ambayo mwalimu alivyomwagiza. Mimi naamini ni mchezaji bora na ubora wake na ndio maana umesababisha awe katika klabu yetu.
Pengine mmeonyesha tafsiri ya kucheza game za away.
Yes. Mimi naamini naamini watu wataona na watu watajifunza kupitia sisi namna ambavyo game za away zinatakiwa fanyeje uchezo. Siku zote. Ikawa bahati mbaya unakwenda kucheza game ya away, upande mmoja kuna kuku, upande mmoja kuna nyinyi. Kwanza lazima uheshimu wale kuku kwa sababu wako wapi? Nyumbani. Kwa hiyo moja ya principle mwalimu wetu Guardiola mwembamba Fadlu, yeye ni kumheshimu opponent wake pindi alipokuwa nje ya nchi. Tutakaa tutazuia, tutashambulia kwenye counter attack.
Sasa Kisugu, turudi tena pale pale kwa Mpanzu. Kocha alisema kwamba bado hajawa fiti kumaliza dakika 90, na jana tumeona amepewa dakika nyingi kidogo, dakika 75 kwa performance ambayo amekuwa akiionyesha akicheza sambamba na Jean Charles Ahoua, lakini pia Kibu Denis upande mwingine. Simba unaionaje?
Yes, mwalimu yuko sawa. Lazima tukiri kwamba kwenye mechi fitness Mpanzu bado hajawa vizuri. Na hii yote inachangia kwa sababu muda mrefu Mpanzu alikuwa nje ya game. Hakupata zile mechi ambazo za nguvu ambazo zinaweza kumrudisha kwenye ile fitness yake. Na ndio maana amekuja kwenye klabu yetu, japokuwa alikuwa muda mrefu alikuwa hawezi kupata mechi za ushindani, alikuwa anapata mechi za kirafiki tu za kawaida. Lakini mimi naamini kwa kadri muda unavyozidi kwenda, mnaona namna ambavyo anajenga mechi fitness, na ina imani inshallah kwa Mwenyezi Mungu ataingia kidogo kidogo na atakwenda kutimiza dakika 90.
Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma katikati.
Ni viungo bora kabisa. Ni viungo ambao mimi naamini wanatimiza majukumu yake. Wanapocheza double pile double, Yusuf Kagoma na Ngoma, nenda kawaangalie namna ambavyo Simba ilivyokwenda kuattack na Simba inapokwenda kushambulia. Simba inapokwenda kwenda kushambulia, kiungo ambaye mwenye nafasi kubwa ya kutoka kwenda kuongeza idadi ni Fabius Mwamba Ngoma. Simba inapokuja kushambuliwa, kiungo asili kabisa wa kwenda kukaba, anakwenda kukaba nani? Yusuf Kagoma. Kwa hiyo unapokwenda kulizungumza eneo la kiungo wa Simba linakuwa limetimia. Simba inapokuja kushambuliwa inakuwa na viungo wawili. Maana yake wanakuwa na Yusuf Kagoma, wanakuwa na nani? Fabrice Ngoma. Lakini mbele yao anakwenda kucheza Jean Charles Ahoua. Maana yake nini? Tunapokuja kuweka mipira ya kuanguka, Ahoua anaweza kufanya supplier. Maana yake akapeleka kwa Elie Mpanzu au akapeleka kwa Kibu Denis. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia hivi sasa, lazima tukiri, unapokwenda kumzungumzia Yusuf Ali Kagoma, unapokwenda kumzungumzia Fabius Mwamba Ngoma, kwenda kuzungumzia viungo bora kwa sasa.
Mkimzungumzia Yusuf Kagoma kuna watu wanaumia.
Yes, kuna watu wanaumia na kuna watu wanataka kumdhulumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikataa ile dhuluma, alimpata sehemu ya haki. Mungu akamwonyesha Kagoma haki, Mungu akamkataza Kagoma asiende kwenye nini? Batili.
Hivi leo uwezo wa Yusuph Kagoma anakwenda kumpa milioni 15 kwa miaka miwili, milioni 7 na laki 5 kwa mwaka mzima, ni kumkosea heshima.
Si walisema wana mkataba naye.
Kagoma ni mchezaji bora.
Walisema wana mkataba naye.
Kagoma ni mchezaji mzuri. Na ili ukitaka kujua, kuna baadhi ya watu walipata akili mwishoni ubora wa Kagoma, wakawa wanatembea na mikataba yao na kata viuno.
Lakini si wanasema wana mkataba naye.
Kama wana mkataba naye wapate taratibu. Pila unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni zilizopo, waende FIFA. Yusuf Ali Kagoma ndio yule anaendelea kuunguruma. Leo unawezaje kumchukua Yusuf Ali Kagoma kama anakushinda Israeli Mwenda?
Mwenda si wanaye.
Anacheza
Bado hajapata nafasi.
Mipango ya kocha.
hivi kati ya Mwenda na Neri Mpanzu, nani alistahili aanze kucheza kwenye ligi ya NBC?
Mwenda.
Anacheza? Hawezi.
Si mipango ya kocha.
Sio mipango ya kocha, usajili wake hujakamilika, kuna bani FIFA. Huwezi ukamwongeza mchezaji aliyekuwa umefungiwa, na ndio maana kwenye dirisha hili watani wangu wasitegemee kumpata mchezaji wa aina yoyote
Si wanaye Mwenda tayari.
wamchezeshe.
Wacheza.
Lini?
Kocha akiamua kumpanga.
Subutu.
Hawezi.
Subutu. Hilo dirisha limefunguliwa lini? Na CAF wameruhusiwa lini kusajili? Dirisha liko wazi, wao wameruhusiwa kusajili. Wamemlipa hela zake Mgana Okra.
Okay.
She, football lazima uwe na watu makini ambao wakuongoza hizo timu. Unapokuwa klabu kubwa lazima uwe mfano wa pekee. Leo kama anakushinda mchezaji katoka Singida, Dar es Salaam, anakushinda kucheza, hawezi kucheza. Maana yake kuna shida.
Sawa bwana, tuangazie jana Constantine wameshinda 4-0 dhidi ya Bravos. Mnakwenda sasa, mkirudi hapa mjini mnapaa tena kwenda nchini Angola kucheza na Bravos. Mechi unaitazamaje? Lakini
Tunaheshimu sana Bravos. Moja katika timu nzuri Bravos. Lakini tunaamini tunakwenda kufuzu tukiwa kwao.
hamtaki kufuzu kwa Mkapa siku hizi.
Tunakwenda kufuzu kwao. Unajua, fanya maksimamo au fanya tathmini nzuri iliyokuwa sahihi. Mechi tatu timu imekwenda kuruhusu goli 8.
Timu gani?
Bravos.
Bravo Democracy.
Simba anakosaje kwenda kupata matokeo kwenye hiyo timu?
Na Simba ana uwiano mzuri sana wa kufunga.
Binafsi lazima tukiri kwamba ni timu ngumu, tunawaheshimu, tunakwenda kucheza kwao, lakini mimi naamini tutajipanga vizuri. Dhamira na nia yetu Simba iende kufuzu kwao kwa Bravo. Tunakwenda katika uwanja wa Mwalimu Nyerere, tunakwenda kuwapokea vijana. King Faida anaunguruma pale, tunaruka jasho linamwagika, tunambeba Madam CEO kwa furaha, tunakwenda kufuzu tukiwa Angola.
Pengine Sheikh Kisugu, uzalendo kwanza. Mnaombeana wote mwende robo finali.
Hakuna uzalendo kwenye vilabu shehe. Na katika neno waandishi mnanikosea kunihoji hili na nitakuwa siwajibu.
Kuhusu uzalendo?
Hakuna kwenye vilabu. Tutaki kudanganyana, uzalendo unapatikana kwenye national team tu.
Kumbe huko hamna.
Mimi leo siwezi kwenda kusimama kwenye uzalendo kuenda kuimba mwimbo wa taifa nikamwombea Bareke.
Ashinde.
Leo haiwezekani mimi unanambia eti nisimame kwenye utaifa nikasimame na nani? Ali Gaucho. Haiwezekani.
Ila na Mpanzu unasema naye.
Mpanzu nasimama naye kwa sababu uko ndani ya klabu yangu, ndio maana uzalendo naupeleka kwenye klabu yangu, uzalendo naupeleka kwenye timu ya taifa. Leo mnataka kuniambia mimi nisimame kwenye uzalendo katika watu wanakwenda kumpigia magoti Ibenge na mimi nikapiga magoti?
Kumbe kuna watu wanaenda kupiga magoti Ibenge.
Kwani akina nani?
Nikupeni kodi hiyo.
Tupe kodi.
Sasa hivi watu wakakana, unajua na Ibenge bwana, tukapambane tupate hata suluhu, wakamwomba Ibenge.
Kwa Ibenge
Taarifa za Waarabu wako tayari, lakini wana masharti wanatakiwa watoe. Wako tayari?
Waarabu wana masharti.
Hey!
Tupe kodi hiyo.
Wanasema wanao uwezo wa kumpa Yanga hata suluhu, lakini wanaweza kunywa kahawa na msuli. Ndio hayo tu masharti yao.
Masharti yao sio mengi. Sio mengi.
Yakawa mzuri.
Hey, kahawa na msuli tu shekhe, na tende za Kiarabu zile. Nendeni mkamwambie Godi Yanga mimi mwanangu sana. Masharti walitoa Waarabu, unatakiwa unaweza Godi. Nendeni mkamuulize Sekeli, unaweza Sekeli?
Au masharti.
Masharti unaweza kuyatimiza? Mimi najua ndugu yangu Mkumba Shamti hawezi kukubali haya masharti. Lakini kwa sababu mwalimu Yanga aende Alwata ni Hamza hawezi kukubali masharti haya. Ibenge kasema bwana.
Sawa, Kisugu, mimi nataka nikuulize swali.
Kisugu, mlituambia kwamba mnajenga timu, lakini kwa namna ambavyo timu yenu inacheza hatuoni kama mnaijenga. Tuambieni ukweli, mnajenga timu au mnataka makombe?
Tunajenga timu. Tunajenga timu. Waandishi wa habari, nendeni mkaambia watazamaji wenu Simba bado inajengwa. Na Mwalimu Fadlu jana alikuwa anasema ndo kwanza Simba iko kwenye 25%.
Simba hii inayopiga Waarabu.
Simba bado inajengwa shehe, kwa 25%.
Ya ubora wake. Ya ubora wake.
Kinachotokea kuna riziki tunazikuta. Unajua ni sawa sawa Simba sasa hivi tunaamini kwamba mimi utafutaji wangu nitakwenda maeneo ya Clock Tower kwenye ofisi zangu pale. Si umeelewa? Za Abuandi, carrying and forwarding. Lakini kabla sijafika Abuandi katika ofisini kwangu nakuta shilingi 2000 station iko chini, naacha hiyo riziki.
Unaiokota.
Na yokota.
Ndio hichi Simba anachofanya.
Sisi tunaendelea kujenga timu, naendelea kusema sisi jenga timu. Lakini kale kamsemo waambie waendelee nacho, kamsemo kale kazuri.
Kamsemo gani?
Mimi toka Yanga vitu vyao vyote sijavikubali, nimekubali kamsemo kao tu.
Gusa achia.
Gusa achia klabu bingwa nafasi ya tatu. Gusa achia NBC nafasi ya pili. Kamsemo kazuri.
Wanasema gusa achia twende kwao bwana.
Kamsemo kazuri blaza.
Gusa achia twende kwao.
Gusa achia klabu bingwa nafasi ya tatu. Gusa achia NBC nafasi ya pili. Nyie muogope watu wamefuta. Nga ngoma anatamba ubaya ubwela.
Yuko juu bana.
Ubaya?
Wewe.
Shehe inatamba. Leo kama Mwarabu Tunisia kwa ubaya ubwela. Wewe nani unatoka mwana mtoto unatupigia pigia kelele? Gusa achia baki nafasi ya tatu. Na ile gusa achia mwisho wake. Mwisho wake nawaambia itakuja kusema maneno tunaambiwa gusa achia klabu bingwa kwa heli.
Gusa achia.
Klabu bingwa kwa heli. Haki ya Mungu na Mungu nakuapia.
Watu walisema wanaongoza kundi.
Kundi gani?
Kundi lao.
Labda kundi la vibaka Kongowe.
Sio hili.
Klabu bingwa pe nafasi ya kuongoza. Aliyetoka Afrika Mashariki na Kati mwamba mmoja tu. Tena tunaongoza Al Ahly wakati huo.
Wanasema nyie hata kama mna pointi 9 hamtafuzu. Msemaji wao alisema jana.
Ziko ndoto sio ndoto huko umesimama. Ndio nimemsikia yule. Sasa hesabu zake zilikataa. Anasema jana Simba alikuwa anapigwa pointi 9 na kuja kuzipata kwa nani? Constantine. Yaani kwamba msemaji wao ashakubali kwamba Simba kwa Mkapa huwa lazima achukue pointi.
Wameshakubali.
Wameshakubali.
Ndio wamesema wao nyie ni timu ya kwanza kuwa na pointi 9 lakini hamtafuzu. Sasa hivi si mna pointi 9.
Wao ndio itakuwa timu ya kwanza kwa na pointi 4 kufuzu, lakini wakampigia magoti nani? Ibenge.
Wanasema wanaruka naye.
Mdogo wangu Alphonse au Alikamwe akapiga magoti, baba sisi tumekuja tumepata suluhu. She, mpira ni mahesabu.
Ndio hesabu hizo hizo wanasema watafuzu na nyie hamta.
Kama hesabu hizo hizo sawa, wakampiga magoti Ibenge. Mimi sijakataa, wakampiga magoti Ibenge.
Na masharti yatimizwe.
Ibenge masharti yao wanasema wao wako tayari.
Lakini
Piga msuli, kunywa kahawa na tende. Alafu chini ya mswala shekhe. Haya, utakiwa kukaa kwenye kochi.
Okay, shukrani.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Sema kweli na wana appreciate sana kwa namna ambavyo mnavyofanya. Mmekuwa mnaipambania sana taifa hususan katika habari za michezo. Endeni mkasimame katika hizo taratibu, kwa sababu najua moja ya masharti ya kazi yenu kuhakikisha kwamba nyekundu mnasema nyekundu na nyeupe mnakwenda kusema nyeupe. Niwashukuru sana na niwapongeze sana, lakini kikubwa tuendelee kuiombea timu yetu, timu bora kabisa katika ukanda wa bara la Afrika, timu yetu shehe.
sema timu zetu. Sasa sisi tunaombea zote.
Kwani shehe kwenye masharti kwa wewe utakuwepo na wewe?
Sisi tunaziombea zote zifanye vizuri.
Sawa. Kwenye kwenda kuomba na wewe umo?
Mimi siombi lakini naziombea dua zifanye vizuri.
Wao wanahitaji kwenda maombi, kwenye kuomba na wewe umo shehe?
Wao ndo wataenda sasa.
Kumbe wewe uende. Basi tuende katika uwanja wa Mwalimu Nyerere kuipokea Simba. Asante sana.